Huwezi kuitaja Tabora bila kutaja Gongoni. Hata ukiwa Ujerumani ukisema mimi nitoka Tabora Gongoni, pale palitokea miujiza, nyoka alikuwepo. Watu katika kusimama kimenyoka au nyoka alikufa kwa kukanyagwa tu. Na ndio tukatengeneza jeshi wa vijana wa mjini hapa. Tukaandika Tano Bantu.
Okay.
Ndio tulikuwa maaskari.
Tano Bantu ndo hii ambayo inaonekana kwenye picha hapa, naona amevaa hii beji imeandikwa Bantu.
Tano hii beji. Ile Tano Thiligi imekwenda ikaonekana, kumbe bora vijana wajitolee, ndio akatokea hii JKT, lakini imetoka kwenye Tano Bantu Tabora. Mwalimu alisema mambo haya matatu: tunaomba Mwingereza atupe nchi yetu, akikataa tutakwenda Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wakituzungusha tutashtaki kwa Mungu. Ndipo alipolia. Kwa nini? Jioni tulimuuliza, kwa nini ulilia mwalimu? Sema nililia, nyie mlikuwa tayari kuingia porini kama Mau Mau, tutamwaga damu nchi hii. Ndio maana alilia, na ndio maana kujenga ile sanamu ya mwalimu. Sio kwamba alisema niwafanyie nini.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa jina naitwa Fatuma Ali Mohamed, katibu wa CCM kata ya Gongoni. Tuko hapa leo kwa mzee wetu, baba yetu, Mzee Hemedi Mashaka, kwa sababu tunaelekea kufanya kilele cha miaka 45 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ambacho kilianzia TANU na baadaye kuwa CCM. Iliona itapendeza zaidi kama tukiweza kufika kwa mzee wetu muasisi aweze kutupa historia japo kwa ufupi, akituelezea ni jinsi gani Tabora yetu na Gongoni yetu tulihusika vipi katika kuisababishia kuipatia nchi yetu uhuru na kutufanya leo tuwe huru na salama.
Mimi kwa jina naitwa Hemedi Mashaka Mdose, mkazi na mzaliwa wa Tabora Gongoni. Ninavyomwelewa mwalimu kwa hapa Tabora na Gongoni na kwa nchi nzima, naweza kusema kitovu cha kudai uhuru ni hapa Tabora. Mwalimu mimi ninavyomwelewa toka 1946 alikuja mjini akitoka kwake pale Mihayo Chechi kuomba na kuwauliza vijana walikuwa pale wakati ule wamefungua klabu ambayo Combined Club. Hapa Tabora palikuwa na clubs zilikuwa Gymkhana Club ya wazungu wanaofanya kazi Bomani. Hii Rufita Club ilikuwa ya wazungu wanaofanya kazi railway. Oriental Club ilikuwa klabu ya Wahindi ambayo sasa wanaita uwanja wa vita sijui. Hapa mjini wakafungua Waswahili, ikaitwa Combined Club. Mwalimu akaona aingie pale aanze kuwasomesha ili apate muda wa kujuana na watu. Kweli wakamkaribisha, kaanza siku ya kwanza, siku ya pili akauliza, hapa mnajua na kusoma na Qurani? Maana alikuwa anapenda sana ucheshi. Wakasema wengine hatujui. Basi alikwenda nyumbani kwake akaleta vitabu vya Kizungu vya A, E, I, O, U vya kizamani 12, akapitia sokoni kwa mzee mmoja wa Kiarabu Tikitiza, akanunua majuzi ya Qurani 12 akaleta Combined Club. Hivi ndivyo alivyokuwa mwalimu hapa mikaa kwa muda. Akauliza, hakuna mtu aliyekuwa mwanachama wa TAA? Akaambiwa yupo. Nani? Mzee Maulidi Kivuruga. Tamuona? Akamwambia tamuona. Akaitwa Bwana Maulidi Kivuruga, akaja pale Combined Club, Akazungumza naye kwa siri pembeni huko. Mzee Maulidi akampa faili zile za taa, chama cha taa. Mwalimu akaenda nacho. Mwaka 47, 48, 48 Mwalimu akaenda Uingereza kuchukua Master of Arts. Aliporudi 49 hakukaa tena hapa, akaondoka akaenda Minaki Pugu. Lakini siasa kaianzia hapa Tabora, na aliyemfundisha na aliyekuwa rafiki yake karibu alikuwa padri mmoja anaitwa Father Walsh, Padri Walsh, ndio alikuwa nadhani alikuwa anamfundisha namna ya kudai uhuru. Mwalimu anarudi kutoka Uingereza mwaka 49, Father Walsh naye akawa ameondolewa hapa kama kustaafu upadri. Kwa kifupi, haya machache ninavyomwelewa Mwalimu Nyerere na Tabora alichokifanya mwaka 58, 55, mzee, tulikuwa na mzee mmoja, mzee Hamisi Nyanya, akatuita wazee, akatuita vijana wa mjini ili tujiunge na tano. Ilikuwa mwezi Januari mwaka 55. Tukaenda watu wachache tu kama watu sita, ikiwa mimi Ahmed Mashaka, Juma Ismail Mtende, huyu nani Haruna Ibrahim Lipumba na mzee
Ambaye ni babake na Profesa Lipumba.
ndio vijana tuliokwenda, tukikwenda watu sita ndio tulipokea hapa Tabora tano mwaka 55 mwezi wa kwanza. Mwalimu yuko Dar es Salaam wakati 56. Sisi tukaendelea moja kwa moja mpaka mwaka 57 ukafanywa mkutano mkubwa hapa Tabora. Ilikuwa halmashauri kuu ya tano, na ndio tukatengeneza jeshi wa vijana wa mjini hapa, tukaandika Tano Bantu.
Okay.
Ndio tulikuwa maaskari
Tano Bantu ndo hii ambayo inaonekana kwenye picha hapa, naona amevaa hii beji imeandikwa Bantu.
tano hii Tano Bantu. Tukaulinda ule mkutano, hakuna aliyeibiwa wala aliyepigwa wala aliyedhulumiwa chochote mpaka mkutano kuisha. Mwalimu usiku tukawa anazungumza na kina Rashid Kawawa na wengine, naye akamwambia Rashidi, hiki
Rashidi Kawawa.
ili jeshi lako hili, jeshi la vijana. Wakati ule Rashid Kawawa kijana kama sisi, jeshi lako hili. Ndipo akaondoka Rashid Kawawa hapa na dhana ya kutengeneza jeshi la vijana. Alipofika Dar es Salaam ndio akatengeneza TANU Youth League. Ile TANU Youth League imekwenda ikaonekana, kumbe bora vijana wajitolee, ndio akatokea hii JKT, lakini imetoka kwenye Tano Bantu Tabora. Haya ndio mambo yaliyofanyika hapa Tabora 57 kuja 58, tulihamasishika sana mpaka mwalimu alipiga simu tuupokee ujumbe wa Umoja wa Mataifa unatokea Kenya, umekuja moja kwa moja madhumuni ya Tanganyika, lakini umekuja na ndege mpaka Kenya, ukateremka Mwanza, wakaja na treni mpaka hapa. Katibu wetu alikuwa wakati ule katibu wa mkoa nani, hawa ndio katika watu waliokwenda nao Nyerere kwa gavana. Gongoni iko sehemu hizi tatu, nilikuta mimi pale Bagamoyo walipokuwa niuliza wenyeji wa pale, umetokea wapi? Nikamwambia nimetoka Tabora. Tabora wapi na hivi? Nikamwambia mimi nimetoka Tabora Gongoni. Kwa hiyo sasa wakaniambia Gongoni. Kumbe Tabora iko Gongoni. Na unaona Gongoni kwao na Kikwete. Kikwete anakaa mtaa wa Gongoni kule Bagamoyo.
Na Unguja kumbe yuko nini Gongoni. Kwa hiyo Gongoni sijui anajua kwa nini iliitwa Gongoni.
Asili yake.
Toka wakati na wakati.
Sawa.
Hapa Mwalimu ameanzia siasa hapa Tabora. Mwalimu hapa mwaka 58 sisi tumempokea hapa. Tulimlaza Railway Street. Nyumba yake, nyumba ile tuliyomlaza ipo lakini mbovu. Shule nini shule sijui nini, ofisi. Ofisi ya tano iliyojengwa na mbunge wetu Ratansi. Ni hiyo ofisi ya kata ya Gongoni, ile banda ile alijenga Ratansi, ndio mbunge wetu wa mwaka 59.
Ndio ofisi ya kwanza ya tano Tabora,
Naona bwana. Kuna ofisi zingine zilikuwepo lakini za muda. Kwa mzee Dishaha ndio tulifanyia mkutano wa kwanza ule wa watoto 6. Ile nyumba ipo lakini imejengwa vizuri tena. Alafu wiki moja tulikaa hapo kwa kina Mariam Chanda. Sasa huwezi kuhesabu siku wiki moja utahesabu. Baada ya hapo ndio kaja hapo kwa Fatwa Alfonsi.
Amekaa na kwenyewe
Ndio tukaweka ofisi pale.
kwa Fatwa Alfonso.
Fatwa Alfonsi, na tatu tumepandisha Uhuru, tuko pale. Mwalimu tumetengeneza ofisi ya tano Gongoni. Uhuru tumepotea kutoka Gongoni.
Mbunge wa kwanza mkoa wa Tabora akatokea Gongoni, Ratans.
Gongoni. Mzungu tulimtolea Urambo, Mr. Short. Fundikira ndio alikuwa mbunge wa kwanza. Abdalla Fundikira. Ndio katika wale mseto tuliokataa, lakini tukakubali kwa kuwaelekezwa, jamani, tukubali kupiga kura tatu.
ambazo pia mlizipigia Gongoni.
Tumpigia Gongoni pale Student Center pale.
Sawa.
Sasa itokee siku moja niwapelekeni hapa, ndio tupigia kura hapa, tulimlaza Nyerere hapa tu, hapa kwa nini ule mnara ule pale
Chemchemi.
ule ile sanamu ya Mwalimu Nyerere, historia yake ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 8, nini mwezi wa kwanza mwaka 58 ndio tumemaliza mkutano, tunakwenda kusummarize pale majumuisho ya mkutano pale sokoni.
Ule uliojengwa pale, sanamu ya Mwalimu Nyerere.
Ndio nasikia Nyerere aliuliza niwafanyie nini wazee wa Tabora mnikumbuke, mkasema tujengee mnara.
Si kweli, asili yake hapo mkutano ulikwenda, Mwalimu alisema mambo haya matatu: tunaomba Mwingereza atupe nchi yetu, akikataa tutakwenda Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wakituzungusha tutashtaki kwa Mungu. Ndipo alipolia. Kwa nini? Jioni tulimuuliza, kwa nini ulilia Mwalimu? Sema nililia, nyie mlikuwa tayari kuingia porini kama Mau Mau, tutamwaga damu nchi hii. Ndio maana alilia, na ndio maana kujenga ile sanamu ya Mwalimu. Sio kwamba alisema niwafanyie nini. Uamuzi ulitoka kwamba hapa ndipo alipotolea machozi Mwalimu Nyerere, alipolia, na ndipo Bititi alipochukua kofia ya Sheikh Suleiman Takadiri ile atunga kaivaa, akaanza kuimba mwimbo huu, hongera mwanangu wewe, hongera nami ni hongera, ndio nami
Hapo ndipo alipolia.
Hongera mwanangu we, hongera nami ni hongera.
hongera, na ili watu wasione kama mwalimu analia.
Okay.
Naona pale palitokea miujiza, nyoka alikuwepo, watu katika kusimama kimenyoka au nyoka alikufa kwa kukanyagwa tu pale. Sasa hatujui ilikuwa mazingira gani au Mungu ndio alikuimba mwimbo wa Bititi.
Bititi alikuwepo hapo. Hongera mwanangu.
Unaweza kuimba kidogo wimbo
Na ujua wapi? Mimi najua kucheza dansi tu, wimbo sijui.
pale eneo hilo unalozungumza pale kwenye mnara pale. Palikuwaje wakati huo?
Mbuga mbuga tu. Kasoko kalikuwa kadogo tu ka Kijerumani, lakini ilikuwa mbuga mbuga tu pale, na polisi ilikuwa kule nyuma yake pale anapouzia mahindi. Sasa kati ya nini barabara Madaraka Nani hapa, si unauza mahindi, ndio ilikuwa polisi.
Kwa kituo cha polisi.
Kituo cha polisi pale. Na sisi tunafanyia mkutano hapa. Polisi wanatuangalia
Lakini polisi wa Uingereza, si ndio?
Polisi wa Kijerumani wale.
wao Kiingereza.
Wa Kiingereza.
Sio uhuru.
Kiingereza na kaptula nyeupe.
Kwa hiyo pale ulipo mnara ndio hapo mlipofanyia mkutano na mwalimu akalia machozi.
Hapa. Ndio kaweka kumbukumbu hapa, ndipo alilia Mwalimu Nyerere, jamaa tuweke kumbukumbu, ukaweka
Kwa hiyo mzee, kwa maelezo yako unakiri wazi kwamba uhuru wa Tanganyika na kuzaliwa kwa TANU kulianzia Tabora, lakini si Tabora tu. Huwezi kuitaja Tabora bila kuitaja Gongoni.
kabisa. Huwezi kuitaja Tabora bila kutaja Gongoni. Hata ukiwa Ujerumani ukisema mimi nitoka Tabora Gongoni, watauliza hivi. Wow. Gongoni wanaijua Gongoni. Kuna mambo mengi Ujerumani ikafanya hapa, mengi sana.
Na Mjerumani kafanya mengi ya
Hii railway station ikajenga Gongoni, kajenga Jerumani boma lile ambao wametunyang'anya sasa wanajeshi, kajenga Jerumani. Kuna maboma haya matatu: Tabora, Singida na wapi hapa?
Mbeya.
Hapana, hapa nini, Kilimatinde pale juu. Kwa hiyo ukiwa Kilimatinde unaiona Singida, ukiwa Singida unaiona Tabora. Wazungu wana akili jamani.
Tumemsikia mzee wetu akiongea kuhusu Gongoni. Kwa maana hiyo tunakiri kwamba Gongoni, kutokana na maelezo ya mzee, Gongoni ndio kitovu cha kudai uhuru.
Ipo
Maanake kura tatu zimepigwa Gongoni.
iko Gongoni.
Halmashauri kuu ya kwanza ya TANU ilifanyikia Gongoni, na sehemu iliyofanyikia tumeshaonyeshwa kwamba ni nyumba moja.
Haya, njoo
Alafu Mwalimu siku zote alivyokuwa akija Tabora kwa ajili ya kudai uhuru alikuwa akifikia maeneo ya Gongoni, na sehemu kubwa ambapo msaada mkubwa aliupata Mwalimu ni katika kanisa Katoliki la Romani kwa Padri Worship.
Na lenyewe liko Gongoni.
Na eneo hilo lipo Gongoni. Na mbunge wa kwanza katika zile kura tatu zilivyopigwa za Muhindi, Mzungu na Mwafrika, kwenye hiyo kura tatu zilivyopigwa, kuna Muhindi ambaye alikuwa akikaa Gongoni, alikuwa anaitwa Mr. Ratas, na ndiye aliyejenga ofisi ya kwanza kabisa ya TANU katika kata ya Gongoni. Kwa maana hiyo Gongoni ni kitovu kikubwa sana
kisiasa
cha siasa cha kudai uhuru, na mpaka sasa hivi tunaona tumefikia CCM. Kwa hiyo tumshukuru sana mzee kwa hiki ulichotupatia. Tunaomba bado tutaendelea kukusumbua ili uweze kutupa mengi zaidi. Nafikiri bado unayo mengi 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 sana kwa ajili ya kupata. Kwa hiyo tunapoendea kwenye hizi sherehe za miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, tutahitaji sana ili tuweze kupata sehemu hizo ambazo zilikuanzishiwa. Maanake tumetoka kwenye TANU, kwanza kulikuwa na taa, na ndio maana Mwalimu alivyofika hapa aliuliza kuna mwanachama yoyote wa taa kabla TANU haijaundwa, kuna mwanachama yoyote wa taa? Wakaambiwa yupo mzee Maulidi Kivuruga. Alimuona na akampa dhamira yake kwamba anataka kuanzisha chama cha TANU kwa ajili ya kudai uhuru. Huyu mzee Maulidi Kivuruga alikuwa Gongoni. Kwa hiyo Gongoni Mwalimu alikuwa ameitumia sana katika kudai uhuru. Jeshi, tunasema sisi jeshi, makamanda vijana wa TANU
Bantu.
TANU ba.
Bantu, TANU Bantu ya kwanza imeanzia Gongoni, na ambayo baadaye tukaja tukapata TANU Youth, na TANU Youth imezaa JKT. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni Gongoni.
Kwa jina naitwa Abbas Juma Ibrahim Songoro, katibu wa siasa na uenezi kata ya Gongoni.
Tuko hapa leo hii kwa ajili ya maandalizi ya kilele chama chetu cha Mapinduzi CCM. Tuko kwa mzee wetu Mzee Ahmed Mashaka, ambaye mzee huyu ni mzee katika miongoni ambao walioweza kupigania uhuru wa nchi yetu hii. Tuko hapa, mzee anaweza kutusibisha madini mengi katika mapito aliyopitia, hasa hasa mzee wetu akiwa anatokea katika kata yetu hii ya Gongoni, anatuelezea mengi makubwa ya wazee wetu sisi wa kata ya Gongoni, namna ambavyo walivyopambana wakishirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhakikisha kwamba nchi yetu hii inapata uhuru. Kwa hiyo ndio maana leo sisi tumeweza kufika hapa kwake kwa heshima na taadhima ili kuweza kupata historia yote kuelekea katika kilele chetu cha miaka 45 ya CCM. Tunashukuru sana mzee wetu kwa maneno yako mengi uliotupa, tumeyasikiliza na tukuahidi tu mzee wetu, katika haya tutaendelea kuwaenzi nyinyi wazee wetu ambao mlioweza kufanya leo hii na sisi tuko hapa